Ugonjwa wa U.T.I, urinary tract infection, ni maambukizi ya mfumo wa mkojo ambayo yanaweza kushambulia sehemu yoyote ya mfumo huu, kama vile kibofu cha mkojo, mirija ya mkojo na figo. Dalili ya kwanza ni maumivu wakati wa kukojoa. Hii ni dalili ya kawaida ya U.T.I ambapo mtu huhisi maumivu au kuchoma wakati wa kukojoa. Dalili ya pili ni kukojoa mara kwa mara. Mgonjwa anaweza kuhisi haja ya kukojoa mara kwa mara, lakini kiasi cha mkojo kinachotoka kinaweza kuwa kidogo. Dalili ya tatu, mkojo wenye harufu mbaya. Mkojo unaweza kuwa na harufu kali au mbaya zaidi kuliko kawaida. Dalili ya nne ni kukojoa mkojo wenye damu. Katika baadhi ya visa, mkojo unaweza kuwa na damu au kuwa na rangi nyekundu. Dalili ya tatu ni maumivu chini ya tumbo. Mgonjwa anaweza kuhisi maumivu au shinikizo katika tumbo la chini au sehemu ya kibofu cha mkojo. Dalili ya sita ni kupata homa na baridi. Katika maambukizi makubwa au ya figo, mgonjwa anaweza kupata homa au kuhisi baridi. Dalili ya saba ni udhaifu na uchovu. U.T.I inaweza kusababisha uchovu na udhaifu, hasa ikiwa maambukizi yameenea hadi kwenye figo. Jinsi ya kujikinga na U.T.I. Kunywa maji mengi. Kunywa maji kwa wingi husaidia kutoa mkojo mara kwa mara na kusaidia kuondoa bakteria kutoka kwenye mfumo wa mkojo. Fanya usafi wa sehemu za siri kwa usahihi. Futa kutoka mbele hadi nyuma baada ya kukojoa au kujisaidia, hasa kwa wanawake. Hii husaidia kuepuka kuhamasisha bakteria kutoka kwenye utumbo kwenda kwenye urethra, mirija ya mkojo. Epuka matumizi ya bidhaa zenye kemikali kwenye sehemu za siri. Sabuni, vichangamsha mwili au bidhaa za kusafisha za kemikali zinaweza kuvuruga usawa wa bakteria wa asili katika sehemu za siri na kuongeza hatari ya U.T.I. Kojoa vizuri baada ya kufanya mapenzi. Kukojoa baada ya kufanya mapenzi husaidia kuondoa bakteria kutoka kwenye urethra kabla hawajaingia kwenye mfumo wa mkojo. Tumia mavazi ya kupumua, vaa nguo za ndani za pamba na epuka mavazi yaliyo tight, yenye kubana, kwani yanaweza kuongeza joto na unyevu na hivyo kuhamasisha ukuaji wa bakteria. Kuwa makini na constipation. Constipation inaweza kuongeza hatari ya U.T.I. Hakikisha unapata mlo wenye nyuzi nyuzi, fiba na kunywa maji vya kutosha ili kuepuka kikwazo cha haja kubwa. Epuka kunywa pombe na kafeini kwa wingi. Vinywaji vyenye kafeini na pombe vinaweza kuzidisha dalili za U.T.I na kuchochea maumivu. Kuna baadhi ya virutubisho na dawa za asili. Vidonge vya cranberry, mahindi ya cranberry vinajulikana kwa kuzuia bakteria kutulia kwenye kuta za kibofu cha mkojo. Kama kuna wasiwasi kuwa una maambukizi ya U.T.I, ni vyema kufuata ushauri wa daktari. Kwa kupata tiba, bonyeza link chini.